Okay, karibu katika kipindi kingine tena. Katika kipindi cha leo tutaenda kwenye technical analysis, tutaangalia upande wa kutumia strategy ya supply and demand. Tutaenda kuangalia nini maana ya supply, nini maana ya demand, inatumika wapi, unaitambuaje na unaitrade vipi supply and demand. Supply and demand imekuwa ni strategy ambayo ina nguvu sana na ndio strategy pekee kwenye forex ambayo imekuwa na uwezo mkubwa sana kutoa matunda. Sawa, inakuwa inatoa mara nyingi sana positive, negative ni chache sana. Kwa hiyo ina uwezo wa kukupa profit kwa 90% kama utajua kuitumia vizuri. Kwa hiyo ni strategy ambayo kwanza ni nzuri na inatumika sana na watu wengi kwenye biashara ya forex. Nikianza kwa kukupa mfano rahisi kwa nini supply na demand inatumika sana ili ufahamu. Mfano rahisi tuchukulie ni mafuta hapa kwetu Tanzania, mafuta ya kula. Mafuta yakipatikana kwa wingi sana, sawa, yani yakawa yanapatikana kwa wingi, yani mafuta ni mengi, bei inashuka. Sawa, hapo tunasema supply. Supply ni kama kusambaza, si ndio? Kwamba mafuta yamekuwa mengi sana, bei yake itafanyaje? Itashuka. Lakini mafuta hayo hayo yakiwa yanapatikana kwa uchache, yakiwa yanapatikana kwa uhaba, kwamba demand, kwamba wahitaji wakiwa ni wengi kuliko idadi ya mafuta, thamani yake inapanda na bei ya mafuta inapanda. Hasa na kwenye forex hivyo hivyo. Kumbuka forex ni biashara ambayo inahusisha mabenki na taasisi kubwa kubwa, na wao sasa mabenki ndo wanasababisha prices zinakuwa zina movement nzuri. Sasa inapotokea wateja, watu wengi ambao wana kwenye benki husika, tuseme labda pair ya USD, pair ya Marekani, ikitokea watu wengi wanaweka pesa sana kwenye benki kwenye pair ya USD, yani kila mtu anaweka hela, anaweka hela, anaweka hela, yani wanaweka wanaweka wanaweka, zinakuwa nyingi. Tafsiri yake ni kwamba inashuka thamani kwa sababu inakuwa inapatikana kwa wingi. Kwa hiyo na inapotokea labda watu kwenye pair hiyo ya USD wanahitaji sana, yani kila mtu anataka kuitoa, kila mtu anataka kuitoa, yani inahitajika kwa wingi, thamani yake inapanda. Sawa? Kwa hiyo chati badala ya kushuka itaanza kupanda, kwamba tunasema demand imekuwa kubwa. Kwa hiyo ikiwa inahitajika kwa wingi, thamani yake inapanda. Ikiwa inapatikana kwa wingi, thamani yake inashuka. Hiyo ni kwenye upande wa supply na demand. Kwa hiyo kwenye benki kinachokuwa kinafanyika ni hichi, kwamba inapokuwa inahitajika kwa wingi, benki na wenyewe wanabidi wahitaji ili waweze kukidhi mahitaji ya wateja wao. Kwa hiyo inasababisha thamani inapanda. Lakini inapokuwa inapatikana kwa wingi, sawa, benki na wenyewe wanakuwa hawana haja ya kuhitaji kwa wingi kwa sababu inakuwa inapatikana vya kutosha, kwa hiyo thamani yake inashuka kidogo. Hiyo ni factor kwenye upande wa supply and demand. Lakini pia kupanda kwake na kushuka unategemea na taarifa mbalimbali zinazokuwa zinatolewa na mabenki na serikali. Hiyo ni taarifa tu, ni njia mojawapo ambayo inaweza ikasababisha kwamba pesa ikashuka au pesa ikapanda. Kwa hiyo tunavyosema ni nini? Kwenye forex tunasemaje? Kwenye forex tunasema ukiwa una trade supply na demand, ina maana unakuwa una trade kulingana na benki na taasisi kubwa wanavyokuwa wana trade. Na hiyo ndo sababu tunasema ni strategy ambayo inakuwa ina matokeo positive kwa 90%, kwa sababu una trade na wale big boys. Tuna tabia sisi wa kuwaita big boys, yaani unafanya kazi na bosi, yaani bosi anapanda na wewe unapanda. Kwa hiyo kidogo inakuwa inakupa urahisi wa wewe kupata matokeo positive, kwa sababu wao wanapokuwa wanaingiza kwenye forex uhitaji mwingi wa kitu fulani, wanasababisha pair inakuwa ina movement kubwa kwa sababu ya kwao kuweka demand au kutoa supply kwenye forex. Kwa hiyo wanasababisha either pair inapanda thamani au inapanda au inashuka thamani. Sasa hiyo ni kwenye upande wa yani tafsiri ya haraka haraka ya supply and demand. Sasa unapokuja kwenye chart, ukisikia supply unaelewa nini? Ukisikia demand unaelewa nini? Ukisikia supply tunamaanisha ni kusell. Unaona kama hizi hapa, hizi za candlestick za bearish. Tunamaliza bearish, short au kusell. Hiyo ndo supply. Ukisikia demand tunamaanisha bullish. Sawa, au long. Sawa, au kubuy.
Zote ni misamiati ambayo inatumika kwenye bullish. Mtu anaweza kasema bullish au anaweza kasema kubuy au anaweza kasema market iko long. Yote inakuwa ina maana moja. Kwa hiyo mtu akisema supply, jua kabisa anamaanisha candlestick za bearish au kusell. Akisema demand anamaanisha bullish au anamaanisha kubuy. Sasa hizi supply and demand unazitambuaje? Sawa, kwenye chati yako. Cha kwanza kabisa ukisikia supply ambayo tunasema kwamba ni bearish, ili uweze kujua kwamba hii ni supply, zitakuwa zimeongozana candlestick za aina moja tu za bearish na zinakuwa zina body kubwa kuliko kivuli. Yaani ile shadow yake inakuwa ni ndogo, inakuwa karibia kama zinajaajaa, alafu zinaongozana mbili au tatu au nne au hata tano, zinaongozana mfululizo, lakini unakuta shadow yake sio kubwa sana kama hizo unavyoziona. Yaani zinakuwa candlestick zimejaajaa, japokuwa zinaweza zikawa na shadow, lakini shadow haitakuwa kubwa sana, itakuwa ni shadow ya kiasi. Kwa hiyo ukikuta candlestick zimeongozana kama hivi za bearish, sawa, zenyewe bearish tupu mbili, tatu, nne au tano, hiyo tunasema ni supply. Hapo kwa kwenye upande wa supply bearish unakuta zimeongozana moja, mbili, tatu au nne au tano. Sana sana ni kuanzia mbili, tatu au nne na kuendelea. Na ukikuta candlestick zimeongozana upande wa bullish, zinakuwa kidogo zina body body kubwa kubwa kidogo, zimeongozana mbili, tatu au nne, tano mfululizo, hiyo tunasema ni demand. Sawa, zinakuwa zimeongozana mfululizo za bullish, hiyo tunasema ni demand. Wakati mwingine inaweza kaa candlestick ya bullish moja kubwa sana, au ikawa candlestick moja ya bearish kubwa sana, au zikaongozana mbili tatu, lakini zikawa zina body kubwa kubwa kuliko kivuli. Shadow inakuwa ni ndogo kuliko body. Sawa, nikizungumzia shadow nazungumzia kile kivuli cha juu cha candlestick au cha chini. Kama kale kanabaki kama kamstari. Kwa hiyo body unakuta inakuwa ni kubwa kuliko shadow yake. Kwa hiyo ukiona zimeongozana za bullish, hiyo ni demand. Ukiona zimeongozana za bearish, hiyo ni supply. Sasa kuna weak supply na weak demand, alafu kuna strong supply na strong demand. Kwa mfano hii hapa unazoziona mbele yako, hizi hapa ni strong supply, hizi hapa ni strong demand. Nikija kukuonesha upande wa wiki uione inavyofanana, ngoja nikuoneshe hapo upande wa wiki. Ehe, hii hapa unaona hii hapa, hizi hapa ni demand, sawa. Kuna hii hapa na kuna hii. Hii ya kwanza hii tunasema ni strong zone, kwamba ni strong demand. Kwa sababu gani? Imetengeneza candlestick za bullish zenyewe tatu, lakini katikati hapo tunaona kuna kama kadoji fulani kameingia, lakini ni bullish, sawa, alafu ikafuatia bullish kubwa. Hii hapa na yenyewe ni demand, lakini yenyewe ni weak, kwamba haifai kwenye kutrade kwa sababu katikati imechanganya bearish. Kwa hiyo inatakiwa isichanganye candlestick nyingine katikati. Kama ni demand iwe ni bullish peke yake, kama ni supply ziwe ni candlestick za bearish, isichanganye. Ikichanganya tayari sio nzuri kwa kufanya trade. Ukiforce utapata matunda ambayo ni hasi. Sasa tukija namna ya kuzitrade hizi supply na demand, hapa tayari ushajua supply na demand ni nini na kwenye chart unazitambuaje. Tukija kwenye namna ya kutrade sasa. Namna ya kutrade unaangalia, je, nikupe mfano wa hii chart. Umeona hii chart hapa, ngoja nikuchoree. Hii chart yangu hapa nimechora zone. Hizo zone unachora vipi? Utaona kuna hii candlestick hapa ya bearish. Hii ni kubwa kama ulinisikia mara nilichokuambia. Inachorwa candlestick moja ya bearish kubwa au bullish kubwa au zinaongozana tatu, nne au mbili zenye body kubwa kuliko shadow yake. Sasa hii imechorwa moja kubwa. Kwa namna kutrade hii supply and demand, kwa mfano kama hapa chart ilikuwa inashuka, ili uweze kutrade unaangalia baada ya kutengenezwa hii demand, sawa, hii candlestick ya hii supply hapa ambayo ni bearish, unaangalia nyuma yake kama ilikuwa ni bearish, sawa, kwa sababu hapa tulikuwa tuna trade kwenye bearish.
Kama ilikuwa ni upande wa bearish, unaangalia nyuma yake ile candlestick ya bullish kabla hiyo bearish kubwa haijatokea. Sawa, hapa ni kwenye upande wa nini? Wa supply. Kwa hiyo unaangalia ile candlestick ya nyuma yake kabla haijatokea ile bearish kwenye supply. Ngoja nikuchoree. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa nitakuja kuiangalia hii bullish hapa katikati. Sawa, kuna kaka bullish hapa nyuma ya hii candlestick kubwa ambayo imewakilisha supply. Kwa hiyo unaangalia ile candlestick ya nyuma yake, usiangalie ya mbele, unaangalia ya nyuma yake. Ukishaangalia ya nyuma yake unaichorea zone. Nikizungumzia zone nazungumzia ni ka sehemu fulani hivi, kama unachora kama kamstatili fulani, yani kama kaeneo. Zone ni kama kaeneo. Unachora zone kwenye ile candlestick ya nyuma yake ya kama hapa ni kwenye supply. Kwa hiyo utachora zone kwenye candlestick ya bullish ya nyuma yake. Utaona hapa, na hizo zone unaochora inagusa shadow ya ile candlestick ya juu na shadow ya chini, yani iguse zile shadow zote. Sasa utaona kuna zone tayari mimi nimesha kuchorea hapo, lakini ukiangalia kwa makini hii zone utaona imegusa candlestick zote, yani imegusa ile shadow yote. Hapa imegusa shadow ile ya juu na hapa imegusa shadow ya chini ya hii candlestick ya nyuma. Kwa hiyo unachora ile zone kama kamstatili fulani hivi kwa kuangalia ile candlestick ya nyuma yake. Kwa hiyo unahakikisha umegusa shadow yake ya chini na shadow yake ya juu. Baada ya kuchora hivyo, unasubiria sasa chati irudi kwenye ile zoni yako, kwa sababu kwenye supply au kwenye demand utakapochora lazima itarudi pale tu, ni lazima irudi kabla ya kufanya mwelekeo wote. Kwa hiyo unasubiria irudi kwenye ile zoni yako. Hapo utaona chati imeenda wewe ikawa inarudi. Ilivyofika hapa kwenye zoni ikachora bearish engulfing. Ikachora engulfing ya bearish. Sawa. Baada ya kuchora engulfing ya bearish, wewe ndo unaweka oda yako ya kuseli hapa. Kwa hiyo hapa ungepata profit paka hapa. Kwa hiyo unachora, unasubiri irudi kwenye nini? Kwenye zoni yako. Sawa. Na kurudi kwenye zoni utaitambua kirahisi kwa sababu hii zoni kama unavyoiona nilivyochora, hii shadow nafikiri inaonekana vizuri, ni kubwa. Kwa hiyo ikifika tu kwenye zoni unajua piko kwenye zoni yangu tayari. Kwa hiyo itakapofika kwenye hiyo zoni unakusubiri ikuchore pattern. Sasa usiingie tu kwa sababu umefika kwenye zoni, subiria kuchore pattern. Ikikuchorea pattern hapa yoyote, iwe doji, iwe engulfing kama hii, iwe hammer, unaingia sokoni hapo kwenye kuseli. Kwa hiyo hapa mtu angeingia sokoni hapa angepata profit paka huku. Huo ni mfano wa kwanza. Twende kwenye mfano wa pili. Hapa tulikuwa kwenye supply, usisahau. Twende kwenye mfano wa pili kwenye demand. Na kwenyewe hivyo hivyo utaona hii candlestick hapa, ngoja nikuchoree. Utaona hii candlestick hapa imekuwa kubwa. Kama tulivyosema kwenye demand, inakuwa candlestick moja kubwa ya bullish au zinaongozana mbili paka tatu au nne na kuendelea, lakini zinakuwa zina body kubwa kuliko shadow zake. Utaona hapa imetengenezwa bullish kubwa. Sasa nyuma ya hii bullish tunatafuta bearish iliyokuwepo nyuma ya hiyo bullish, kwa sababu hapa tuko kwenye demand. Utaona kuna bearish hapa. Utachora zoni yako kwenye shadow ya chini, mwisho wa kivuli cha chini na mwisho wa kivuli cha juu kwenye ile candlestick ya bearish. Hapa tuko kwenye demand. Alafu utaichora, utaivuta mbele kama mimi nilivyochorea hapo. Utasubiri chati yako ipande juu, irudi tena hapa kwenye ile zoni yako. Unasubiri irudi kwenye zoni. Lazima itakuja kugusa hiyo zoni tu, hata iweje, lazima ije iguse hiyo zoni. Ikishafika kwenye zoni yako unasubiri pattern. Hapo utaona imechora engulfing. Unaingia sokoni hapa, unatengeneza profit paka huku. Kama una kamtaji kadogo, mtaji wako tuseme labda ni mkubwa mkubwa kidogo, unaweza kutumia njia hii hapa nayotumia mimi. Kama mtaji wako ni mkubwa mkubwa kidogo, labda dola 50, dola ngapi, unaweza ukaweka order ya lot size ya 0.01 katikati ya zoni. Utaangalia hapa katikati ya hii zoni hapa, katikati ya hii zoni, katikati ya hii zoni. Utakuja kutasoma huko kwenye mwisho kwenye chart price ni ngapi. Utaweka hapa order yako. Sawa, pending order.
Utaiweka pending order hapa, chart ikifika hapa itafunguka order ita juu, au ikifika hapa utaweka. Lakini ukiweka order hapa, stop loss yako inatakiwa ikae chini ya zone kidogo ya zone, yaani usibane ikaishia hapa mwisho wa zone, ishuke chini kidogo ya zone angalau kwa pips 25 au 30, kwa sababu inaweza ikavunja ikaacha shadow chini ya zone. Huo ni mfano mwingine wa supply and demand. Sasa mfano huu hapa ni kwenye upande wa demand, sawa. Hapa kuna mfano mwingine tayari tumechora, sawa. Utaona imepanda ikafika hapa ikatoa tena kwenye, ikachora tena nafasi ikarudi. Baada ya kurudi kwenye zoni yetu, maana tulichorea hapa, utaona imepanda tena juu. Na hapa tena tulichora, ilitoa hapa supply, hapa ilionyesha supply, tukachora. Kwa hiyo tulivyoshuka chini tulikuwa tunatengeneza profit mara mbili mbili hapa. Sasa hapa tulichora zoni tukategemea ipande juu alafu ishuke chini ndo tuingie sokoni hapa kubuy. Lakini baada ya siku tumechora zoni yetu hapo, ilivyofika juu tena ikachora zoni nyingine tena hapo juu. Sawa, ikachora, maana hapa sisi tuliingilia, tulichorea hapa kama hiyo unavyoona ikaja mpaka huku. Lakini tukawa tunasubiri ipande alafu ishuke chini iguse zoni yetu ndio tuingie tuweke oda ya kubuy mitaa hii hapa. Lakini ilivyofika hapa juu ikachora the supply. Sawa, tukachora tena zoni nyingine baada ya kutuonyesha ishara ya supply. Tukachora tena zoni nyingine hapa supply, tukisubiri kwamba ikishuka ikifika chini itarudi kwenye zoni yetu, tutafanya option ya kuseli. Kwa hiyo hapa tulichora kwenye demand ikapanda ikashuka kwenye zoni yetu, tukaweka oda ya kubuy hapa, ikapanda mpaka juu, tukatoka hapa sokoni, tukaweka tena oda nyingine ya kuseli kwenye zoni yetu ikashuka chini. Sasa kuna vitu vya kuzingatia unapokuwa una trade supply and demand. Kitu cha kwanza cha kuzingatia unapo trade supply and demand ni kuangalia trendi ya soko. Unatakiwa utrade kulingana na trendi ya soko. Kama trendi ya soko ni down, basi tafuta zako fursa za kuseli, tafuta supply, usitafute demand kwenye down trend, itakusumbua. Kama trend ni up, tafuta demand utengeneze pesa. Usiende against trend, nenda kulingana na trend. Trend ikiwa ni ya down, tafuta supply zone. Trend ikiwa ni up, tafuta demand zone. Hiyo ni sheria ya kwanza. Sheria ya pili, unapotrade supply na demand, tumia time frame ndogo. Tumia time frame dakika 5, dakika 15, dakika 30 na lisali moja tu. Usitumie time frame kubwa. Time frame kubwa itakuchukua muda, kwa sababu sisi tunataka tuingie sokoni na kutoka kwa wakati. Kwa hiyo tumia time frame ndogo kuanzia dakika 5, 15, 30 na lisali moja tu. Hizo ndo chati za kutumia supply and demand zone. Na wenye kuchora zoni usije ukasahau, hakikisha unachora kwenye shadow, ile candlestick ya kwanza ambayo soko limeanza kubadilisha mwelekeo hapo. Kama ni kwenye demand, ile candlestick ya bearish ya nyuma ya ile ya bullish, chora zone ambayo inagusa shadow ya juu na shadow ya chini, alafu chore zone upeleke mbele. Kitu kingine cha kuzingatia, usiingie sokoni kabla haijagusa zoni yako ikiwa inarudi. Kwa mfano kama hapa tulichora supply demand zone yetu hapa ikapanda, hutakiwi kuingia sokoni mpaka irudi iguse ile zoni yako ndo uingie sokoni. Na stop loss siku zote inakaa chini ya zoni kama ni kwenye demand. Kama ni kwenye supply inakaa juu ya zoni, kwenye demand inakaa chini ya zoni. Kwa hiyo stop loss yako unatakiwa uweke angalau kwa pips 25 au pips 30. Na kama una mtaji mdogo mkubwa mkubwa kidogo, unaweza ukaweka order kabla ya kuchorea pattern. Lakini kama mtaji wako ni mdogo, subiri uone pattern kwenye zone zako, usiingie bila kuona zile pattern kwenye zile zone zako. Sawa? Tuje kwenye mfano wa mwisho. Mfano huu hapa ni wa supply zone. Kama unavyoona hapa, ngoja nikuchoree. Tayari utaona candlestick hizi hapa ni za bearish kubwa, nyuma yake kuna bullish na tumeichorea zone yetu kulingana na ile shadow yake, shadow ya juu na shadow ya chini. Kwa hiyo hapa baada ya kuchora tukasubiri ishuke chini irudi ije iguse zone yetu. Kwa hiyo imegusa zone, tunategemea tena itashuka chini. Kwa hiyo utaingia hapa kwa ajili ya kusell utengeneze profit. Na wakati unapokuwa na trade supply na demand zone, target profit ya kwanza inakuwa ni hapa mwisho hapa kwenye ile high height ya mwisho ambao zone yako ilienda, ambao price yako ilienda ikabadilisha mwelekeo ikarudi kwenye zone. Kwa mfano kama hapa, si nimeweka hapa, nimechora zone yangu hapa, hapa nimechora zone yangu hapa, kwa hiyo nategemea kwamba itapanda itashuka. Nikija kuweka order hapa, target profit yangu mimi ya kwanza inakuwa ni kwenye hapa peak hapa, peak ya hapa juu. Lakini kama kuna key point nyingine hapa katikati, unaifanya take profit ya kwanza, kwa sababu kama kuna key point kuna uwezekano ikabadilisha mwelekeo. Hiyo ni kwenye upande wa supply demand. Sasa nawapa kazi kidogo, fuatilia supply and demand chart, baadhi ya chati uzipige screenshot, unitumie, uniambie hapa palikuwa na supply, hapa palikuwa na demand, na tungeweka order hapa na tungetoka sokoni hapa. Hiyo ni kazi ya leo. Kama una swali pia uliza tafadhali.